Sekei 2024 nitakwenda na familia yangu. Sasa sema kwa nguvu ukiwa unafanya kama kangumi hivi kidogo kuonyesha uhai kidogo hapa. Kambi mtaa wa Sekei 2024 nitakwenda na familia yangu. Basi Bwana atubariki sana. Tumebarikiwa na ule uimbaji wa kwaya ya Kwa Pole. Bwana awabariki sana kwa huduma nzuri ya kumtukuza katika mkutano huu, katika mchana huu wa leo. Niwakaribishe tena katika ibada ya siku ya leo, nikiendelea kushukuru kwa kuona nyuso ngeni zikiendelea kuongezeka katikati ya mkutano huu na zile nyuso ambazo tumekuwa nazo siku zote, siku baada ya siku. Nashukuru sana kuona katikati yetu Mchungaji Senguo yuko pamoja nasi. Huyu mchungaji ni wa kipekee sana hapa, maana ndiye mwanzilishi wa mtaa huu. Bwana asifiwe sana. Basi asante sana mzee, tumefarijika kuwa nawe hapa. Huyu ni mzee wetu ambaye mara nyingi tunamuuliza vitu vingi, ni dictionary yetu, mimi na Mtewele. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mchana wa leo nipende kukumbushia mambo machache ambayo ni ya muhimu sana katika mkutano huu. Jambo la kwanza, tutakuwa na ubatizo. Tutakuwa na ubatizo kama ambavyo umekuwa ukitangazwa hapa hapo kesho, au kama kutakuwa na taratibu zingine basi tutaelezwa, lakini tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo ikiwa kuna ndugu yako, mtoto wako, mwanafunzi wako wa darasa la Biblia, rafiki yako ambaye umekuwa ukimwalika katika mikutano na kujifunza naye, wale wanaoguswa na neno la Mungu wasaidie kuwaelekeza katika kufanya maamuzi sahihi ya kumchagua Yesu kwa njia ya ubatizo. Kwa tutakuwa na huduma hiyo ambayo itatubariki sana. Itakuwa huduma ambayo inatangaza, inaenda sambamba na huduma ambayo mwanzilishi wake ni Yesu mwenyewe kwa kufanyiwa na Yohana Mbatizaji zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Lakini jambo lingine, sifa mojawapo ya mikutano hii ya sikukuu za vibanda ni kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu za mwaka mzima. Kwa hiyo endelea kukusanya sadaka yako, endelea kuiandaa, sio kwa kupangiwa. Neno la Bwana linasema kila mmoja na atoe kama alivyobarikiwa kwa kadri ya baraka za Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo andaa sadaka, andaa sadaka ambayo moyo wako utaridhika ya kwamba hii ninamtolea Mungu wangu kwa furaha ya moyo wangu. Katika hilo, wakati mwingine tunapangiwa magoli, wakati mwingine yanakuwa makubwa sana, wakati mwingine yanakuwa madogo, lakini kila mmoja ajitafakari ya kwamba anamshukuruje Mungu wake katika kambi hili, na Bwana Mungu wetu atatubariki sana. Lakini tutakuwa na huduma ya kununua vitabu kwa ajili ya kuvigawa. Huduma yetu ya vitabu iko pale na mwinjilisti. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika huduma hiyo ya kipekee ili kwamba tuweze kubarikiwa na huduma hiyo. Basi tutaifanya baadaye mchana kwa kushauriana na uongozi wa mtaa huu muda unaofaa, lakini tulisema kwamba siku ya leo, siku ya Alhamisi ni siku hiyo. Kwa hiyo andaa fedha kwa ajili ya kitabu ili tukafanye kazi ya huduma pia. Makambi yetu ni makambi ya kiuinjilisti, makambi ya kiutume. Kwa hiyo lazima tuache alama ya kwamba tumewagusa watu mioyo yao kwa neno la Mungu kupitia huduma ya vitabu. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, tunaomba uwe pamoja nasi katika dakika hizi ambazo tutaingia katika kulitafakari neno lako. Uweze kuwa pamoja nasi ukituongoza na kutubariki na kusema na mioyo yetu kwa karibu sana, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Tutapata tafakari ya mchana wa leo kutoka pale, na katika kitabu kile na sura ile tutaona jumbe ambazo Bwana amekusudia kutupatia katika mkutano huu kwa saa hii mahususi sana. Sura ya 12 Matendo ya Mitume kuanzia fungu la kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Sasa kuna jina hapa Herode. Utakuwa umewahi kusikia katika semi za watu katika kukua kwako, vyovyote vile umri wako utakavyokuwa, lakini katika semi za watu, katika maisha, utakuwa umewahi kusikia ule ukoo ni ukoo wa damu, ile familia ni familia ya watu wa mwaga damu, familia ya laana, ukoo wa laana. Wale watu wa ukoo ule sio wazuri, ni watu wanaodhulumu sana. Wale watu wa ukoo ule ni watu walio na magonjwa ya kurithi, magonjwa ya asili. Ya magonjwa ya kurithi, kifafa, sijui nini na kadhalika na kadhalika, magonjwa ya namna hiyo. Utasikia kwamba ule ukoo, yani utasikia wazee, watu wazima sana, hasa ndio wanapenda kuzungumza hayo maneno. Ile nyumba ile, ile boma ile, ule ukoo ule, wale watu wa nyumba ile wale, utakuwa umesikia watu wakisema mambo ya namna hiyo katika maisha yako na katika kukua kwako. Wangapi wanaweza kuwa wanaelewa hiki ninachokisema kwamba kimewahi kusemwa sema? Sasa hivyo ndivyo ambavyo wakati mwingine mambo huwa watu wakizielezea familia kulingana na tabia na sifa na historia. Kuna familia zina tabia ya kuwa na historia za namna hiyo. Wazee wengine walisema, waliwaambia vijana wao, pale usioe. Yaani kuna zile nyakati ambazo wazee huongea na vijana wao wa kiume na wa kike. Katika story tu za pale nyumbani, wazee katika kuweka mambo ya kifamilia vizuri. Na unajua tunazungumzia habari ya nitakwenda na familia yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utasikia tu katika hizo simulizi, au huenda umewahi kuambiwa, huenda mzee Mtewele umewahi kusikia sikia, au hata wewe umewahi kuambiwa na mzazi kwamba bwana, unajua ukifikia unataka kuleta mke hapa, basi angalia angalia, au hata siposema hivyo, lakini kuna lugha za hekima ambazo watu wazima huwa huzitumia katika kufikisha ujumbe kwa kizazi chao cha pili au cha tatu. Hapo babu anaongea na wajukuu akizungumzia tu habari za hizo familia na kadhalika na kadhalika, kwamba bana, unajua sisi bana watu wa aina ile na huwa hatuoi kwa watu wale, kwa sababu wao wana hivi na hivi na hivi. Watu wa nyumba ile huwa ni wezi, wana tabia ya wizi, yaani karibu wote wana tabia hiyo. Na kuna koo zingine ambazo watu wanakuwa, yaani katika kukua, mtu akishafikia umri fulani basi mambo yanabadilika. Kuna wengine umri ukishafikia mahali fulani, ukishafikia kisha miaka fulani ya umri, basi wanaanza kuchanganyikiwa au wanakufa au na vitu kama hivyo. Kana kwamba wanaita ni mikosi, ni watu ambao wana mikosi na vitu kama hivyo. Sasa hapa tumesoma habari ya Herode. Unajua Herode anatokea katika maandiko matakatifu kwa sura mbalimbali na kwa nyakati mbalimbali tofauti kwa miongo, miaka makumi, kwa nyakati mbalimbali unapata haya majina ya Herode. Naomba usikilize vizuri mchana wa leo. Na ndio maana Mungu amewekeza sana jumbe katika familia ndani ya maandiko matakatifu. Katika sura na vitabu vyote vya Biblia, karibu vitabu vyote Mungu amekuwa akizungumzia habari ya nyumba. Nilishawaambia katika Biblia neno lilotumika sana ni nyumba. Utasikia nyumba ya Daudi, utasikia nyumba ya Ibrahimu, utasikia nyumba ya Ayubu, utasikia nyumba ya nani. Zile ni familia, wapendwa. Hata hivyo familia si tumetohoa tu kwa Waingereza, kwani si ni family? Si ni ile ile tumeigeuza tu hapo. Kwa hiyo tunazungumzia hivyo. Kwa hiyo Herode unamsikia katika nyakati hizo. Na ngoja nikupitishe kidogo katika historia za kidogo tu kwa ufupi za hawa watu. Wakati Yesu anazaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, wakati mamajusi wa mashariki wanatoka huko wakija katika hiyo nchi na kuuliza kwamba mfalme wa Wayahudi amezaliwa wapi. Wakati huo mfalme wa hilo jimbo alikuwa anaitwa Herode. Sasa anaitwa Herode Mkuu. Sasa haya maherode yako mengi, na huyo alikuwa anaitwa Herode Mkuu, Great Herod. Huyo Herode ndiye ambaye aliwaambia, hebu nendeni kwanza aliulizia hapo anazaliwa wapi? Basi wale wazee wa dini wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi kama ilivyotabiriwa na manabii. Sema basi hebu nendeni mfuatilie hapo, alafu mkishajua habari zake muje muniambie nami nikamsujudie mtoto. Mnakumbuka hizo habari. Sasa Biblia inasema moyoni mwake alidhamiria kwamba akishajua alikozaliwa aende amuue. Si mnajua hiyo habari? Usiku huo huo malaika wa Bwana akamtokea Yusufu akamwambia, ondoka na mtoto uende naye Misri. Na huo ni unabii uliwahi kutabiriwa na nabii Isaya kwamba kutoka Misri nalimwita mwanangu. Maandiko yanazungumza hivyo. Lakini wakati huo huo Mungu anapeleka ujumbe kwa mamajusi, wale wajumbe, anawaambia msimrudie Herode, maana hana nia njema na huyu mtoto, lengo lake ni kumuua. Kwa hiyo Biblia inasema wakaondokea njia nyingine wakaenda zao. Herode alipopata habari ya kwamba hawakumrudia, wameshaondoka, akaamuru, akapiga tu mahesabu ya haraka haraka kwamba watoto wa kiume wenye umri wa miaka 2 kwenda chini, anajua kuanzia miaka 2 kwenda chini, hapo katikati hata mkosa, umomo hata mkosa. Akasema hao watoto wote wauawe. Watoto walichinjwa. Vichanga hivyo vya miaka 2 kwenda chini vilichinjwa. Piga picha. Watoto wa kiume wa kipindi hicho, wa miaka hiyo, waliouawa, hiyo misiba ya vitoto vidogo katika haya maeneo, hiyo misiba ilikuwa inafananaje? Na kwa sababu ni amri ya kitaifa, ilikuwa inaenda kwa wakati mmoja. Fikiri hawa mama waliopoteza watoto wao kwa kiwango hicho walikuwa wana kilio cha kiasi gani? Na fikiria sasa huyu baba ambaye amesababisha vifo vya watoto na umwagaji damu wa watoto kwa kiasi hicho, familia yake kwa hizo damu zisizo na hatia za hao watoto, ni kwa kiasi gani familia yake itakuwa na hali ya laana za damu? Hiyo ni familia, si ni Herode huyo? Si ana familia? Anaitwa Herode Mkuu. Na huo ni unabii, ili litimie neno lililonenwa na nabii ya kwamba sauti ilisikika kutoka Rama, alitabiri Yeremia. Kilio na maombolezo, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo. Wale wa mama, hiyo ni lugha tu ya kiunabii, lakini kimsingi waliokuwa wanazungumziwa ni wale wa mama waliowapoteza watoto wao wachanga kiasi hicho, walivyokuwa wakilia kwa machungu. Hiyo misiba iliyokuja kwa wakati mmoja, Maana huo uangamivu uliagizwa kwa wakati mmoja huo huo. Unaweza ukapiga picha jinsi ambavyo taifa lilikuwa katika hali ya kilio kikuu. Piga picha ya hiyo familia, huyo mzee na uzao wake na ukoo wake, ambaye alisababisha wanawake wengi kwa mamia walisababishiwa vilio na misiba kiasi hicho. Huyo ni Herode wa kwanza, Herode mkuu. Lakini Herode namba 2, kulikuwa na Herode anaitwa Herode Antipas. Huyu ni yule ambaye alihusika kumhoji Herode Antipas wa kwanza. Alihusika kumhoji Yesu wakati wa kusulubiwa kwake. Mnakumbuka hizo habari, wakati Yesu akichukuliwa akipelekwa kwa Pilato, kutoka kwa Pilato kupelekwa kwa Herode, na kutoka hapo kupelekwa kwa Kayafa kuhani mkuu, na kuzungushwa na kupelekwa huko na huko na huko, na habari zote hizo mnazijua, habari za kusulubiwa kwa Yesu. Yule Herode aliyehojiana na Yesu kwamba wewe ndiye mfalme wa Wayahudi, na yule ambaye alitengeneza mchakato wa kusulubiwa kwa Yesu, angalau alichangia ule mchakato wa kusulubiwa kwa Yesu ulichangiwa na watu wengi sana, viongozi wengi, lakini huyu alikuwepo humo. Huyu naye Yesu anakwenda msalabani, achilia mbali kwamba ni unabii, angekufa tu, angemwaga damu ili tuokolewe, lakini Yesu mwenyewe aliwahi kusema ole wake atakayehusika. Angekuja tu, angesulubiwa tu kama ilivyoandikwa, lakini huyu aliyehusika ole wake, na yeye anahusika katika mchakato. Lakini kulikuwa na Herode mwingine, Herode Agripa wa pili. Herode Agripa wa pili alimhukumu mtume Paulo kwa ajili ya injili ya Yesu. Nafahamu jinsi ambavyo Paulo alipita katika misukosuko mingi ya kutupwa gerezani mara kwa mara na kuachiwa na kutupwa, jinsi alivyopitia misukosuko hiyo. Herode huyu Agripa alimhoji, alihukumu, aliandika mtume aingie katika hukumu, na kupitia mchakato huo Paulo alichinjwa. Alikuwa akiwaaga wazee kule Efeso, akiwaambia mimi sasa naenda Yerusalemu, lakini sidhani kama nitarudi huko. Ninavyoona Roho Mtakatifu anavyonishuhudia huko mbele, ninasubiriwa na vitu kadhaa. Moja, vifungo, nitakuwa nafungwa minyororo. Mbili, mapigo. Lakini tatu, kuuawa, nitamwaga damu. Sioni kama nitarudi huko. Herode huyo Agripa wa pili. Lakini Herode Agripa wa kwanza, huyu ni mwingine, alimchinja Yakobo mtume wa Yesu na kumtia Petro gerezani. Sasa huyu ndiye ambaye tunajifunza, tunaenda kujifunza habari zake hapa. Naye amehusika katika kuwatesa watu wa Mungu. Alimchinja Yakobo. Ukoo wa damu. Somo la mchana wa leo lina kichwa kinachosema okoa uzao wako. Okoa uzao wako. Na Musa anapoulizwa na Farao, hivi mna shida gani? Mnataka kwenda, mnataka kuondoka hiyo safari, hebu niambie ikoje ikoje? Mnaondoka ondokaje? Akina nani wanahusika? Mnaenda na nani? Anamwambia, hilo ni baada ya pigo la 9 hivi. Anamwambia pigo la 8, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na kondoo, tutakwenda na watoto wetu na watu wote, ili tukamfanyie Bwana sikukuu. Okoa uzao wako. Zungumza vizuri na watoto wako. Fuatilia vizuri mienendo ya watoto wako. Uzao wako usije ukawa uzao wa damu. Wanaweza wasiwe wamwaga damu pase moja kwa moja kwamba wanachinja watu, sio wanafanyaje, wanaua, lakini fuatilia mienendo ya uzao wako.
Wapendwa, kupitia makambi ya mwaka huu, muda umefika wa kukaa na familia zetu, kurejesha vile vikao vya kifamilia na kuhojiana kuhusiana na mienendo ya maisha ya kawaida ya dunia hii, lakini zaidi maisha ya ulimwengu ujao, maisha ya milele. Wakati umefika. Akamua Yakobo, fungu la pili, niko katika Matendo ya Mitume 12 fungu la pili. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, alimkata tu kichwa. Akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Sasa alitesti kwanza, akamkamata Yakobo, akamchinja. Si ni damu hiyo? Jamani, si ni damu hiyo amemwaga ya mtu? Alafu akasikilizia, akaona kwamba huko mitaani sasa, maneno ya mtaani, bwana huyu ni kiongozi bwana, amemchinja. Akaona kwamba kuna ushabiki mwingi, yaani wengi walishabikia, wengi walifurahia, huyu ndiye mfalme, kwa sababu shetani alikuwa ameinua chuki dhidi ya kanisa la Mungu lililokuwa changa wakati ule, kanisa la mitume lililokuwa limeachwa tu mikononi mwao na Yesu, na lilikuwa linaendelea kuchipua, lilikuwa linaendelea kukua, na katika kukua shetani akakasirika. Kwa hiyo nikwambie, ukijizatiti kuyafanya mapenzi ya Mungu, shetani atainua vita dhidi yako, wala usishangae. Sasa haya majaribu na hivi vita na misukosuko kwa sababu ya Ukristo wako visikushangaze, hivyo ni vitu vya kawaida. Unapoamua kusimama kwa ajili ya Kristo, lazima utakuwa umegusa mboni ya jicho la shetani, lazima ajitikise tikise, lazima akusumbue kwa sababu umemsumbua. Na kwa sababu kanisa lilikuwa na mafanikio, injili ilikuwa inaenda mbele. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia ile sura ya pili na kuendelea, hizo sura zote mpaka sura ya 8, sura ya 10 ni sura za kitabu hicho zinazozungumzia ukuaji wa kanisa. Utasikia watu 3,000 wakabatizwa. Mara utasikia Bwana akalizidisha kanisa siku baada ya siku kwa ajili ya wale waliokuwa wakijiunga na kanisa. Kwa hiyo zile juhudi za ukuaji wa kanisa zilimkasirisha shetani, akainua mawakala wake wa kuwashughulikia hawa waeneza injili wanaolitegemeza hili kanisa. Kwa hiyo ukitegemeza kanisa, vita vikaibuka, usianze kulalamika, usianze kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara, songa mbele, fanya kazi zaidi. Bwana anakutumia. Lazima vita viibuke wakati tumeamua kusimama na kuitegemeza kazi. Na watu wa kuitegemeza kazi ni sisi, kwa wakati wetu, kwa talanta zetu, kwa mali zetu, kwa mivuto yetu. Zile nyanja zote za uwakili zimekusudiwa kutumika kuliinua kanisa. Muda ungetosha tungezungumza jinsi ambavyo hizi mali ambazo zinalimbikizwa zifanye kazi ya Mungu, kuna siku Mungu atazikataa. Yaani tutakuwa tumeziweka sana kwenye hazina zetu, lakini saa itafika Mungu atazikataa. Kuna fungu la Biblia linasema Bwana ataimaliza kazi yake na kuikata. Wewe kusoma hilo fungu. Sasa kuikata nini? Atasema kazi imeisha. Na nabii anasema Ellen White, wakati huo mawazo ya wanadamu wa Adventista wa Sabato yaliyokuwa yamefungwa kwa sasa, wengi wetu mawazo yetu yamefungwa kiasi kwamba mali zetu, mivuto yetu, miili yetu, tabia zetu, vyovyote tulivyo, hatuko tayari sana kuvitumia kwa kazi ya Mungu. Kwa asilimia zote tunazitoa Wapo wanajitoa sana na wengine wanajitoa kinusunusu. Wamebarikiwa, wana uwezo, wana mivuto, wana mali, wana nguvu, wana akili timamu, wana kila namna ambavyo wangeweza kuitegemeza kazi, lakini kwa sababu ya ubinafsi wamevifungia. Na kwa sababu wamemruhusu shetani awatumie, basi atawatumia kuifanya kazi isiende mbele. Mungu atafungua njia zake zingine, kazi itaenda. Tutarudi kwa hawa waliopewa vipawa na uwezo na mali na vyovyote vile. Wakati huo shetani atawaachia fahamu zao. Watajitahidi kutoa hizo mali walizoziweka ili zije kufanya kazi ya Mungu. Wakati huo watasema, mchungaji chukua mkafanye effort, mzee wa kanisa chukua sasa mkafanye mikutano. Kazi itakuwa imekatwa, hazitakiwi. Na huo ndio ujumbe wa kanisa hili la Masalio, na hizo ndizo jumbe sahihi za makambi. Kwa hiyo shetani asije akatutumia. Alimtumia Herode kulinyanyasa kanisa. Basi akasema kumbe wanafurahia. Akasema kiherehere mwingine anayetegemeza sana kazi, Petro. Si ndiye alihubiri hubiri moja wakabatizwa elfu ngapi? Sema huyu ndio wa kwanza naye. Na kuna kitabu cha Matendo ya Mitume cha Roho ya Unabii. Kilikuwa kwa Kiingereza tu, Acts of the Apostles. Sasa hivi kimetafsiriwa Matendo ya Mitume. Sijui bado kipo, maana hivi vitabu na vyenyewe huwa vinatoka vinapotea. Sina uhakika kwamba kipo. Kakitafute. Ukifuatilia hiyo habari, huyu Herode bibi yake mzaa baba alikuwa Myahudi. Hello. Sikilizia hiyo. Kuna point hapo. Bibi yake mzaa baba alikuwa Myahudi. Sifa za Wayahudi na Waisraeli kwa ujumla, wanawake walikuwa mahiri kufundisha watoto habari za neno la Mungu kuliko wanaume. Wale wamama walikuwa wanafanya vizuri sana. Na ule ushujaa na ujasiri wote wa Wayahudi unatokana kwa kiwango kikubwa, unatokana na wamama, wala sio wababa. Kwa sababu walikuwa wanatumia sana nyakati za kuwanyonyesha watoto kuwaeleza mambo ya msingi. Namba moja, neno la Mungu. Walikuwa wanakaririsha watoto wakiwa kwenye maziwa. Wale wamama walikuwa wanazungumza na watoto wao wakiwa matumboni, wakiwa bado hawajazaliwa. Mama anashika tumbo lake na anamshikia mtoto wake humo ndani, alafu anazungumza. Na unajua kisayansi ni sawa tu kwamba yule mtoto ana mawasiliano sahihi kabisa na mama yake. Kwa hiyo akishika hivi akizungumza, wanawasiliana. Ambaye wewe ni shujaa. Ukizaliwa wa kiume, maana hajui ni aina gani ya mtoto atakuja. Ukizaliwa wa kiume, wewe utakuwa mpiganaji, utakuwa shujaa, utakuwa wewe ni jasiri, utakuwa tajiri, utakuwa, anamsemea mambo mazuri mazuri yote, utakuwa mtumishi wa Mungu, utakuwa nini, utakuwa nini. Kwa hiyo akizaliwa sasa, akiwa anamnyonyesha ndio anaongea naye kabisa, mtoto hata hajui kuongea hata neno moja. Kwa hiyo mtoto akishazaliwa, chochote tunachozungumza anakielewa, hawezi tu kuongea, hawezi tu kutamka maneno, lakini anaelewa. Na huyu akiwa katika miaka yake ya utoto alikulia kwa bibi yake. Kwa hiyo yule bibi kama Myahudi alimfundisha amri za Mungu. Huyu Herode huyu alifundisha amri za Mungu, alifundisha taratibu za Mungu, alifundisha habari ya taifa teule la Kiisraeli, alifundisha kila kitu. Kile kitabu kinasema alimfundisha hata mambo ya Masihi atakayezaliwa, Yesu Kristo atakuwa anawaokoa watu, akamwambia mpaka habari za unabii, habari za mpaka za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo alijua kila kitu. Lakini kwa nini anachukua hii hatua? Alikuwa na tatizo la uchu wa madaraka. Kwa hiyo alikuwa anajipendekeza kwa Wayahudi na kwa watu wote ili Apendwe, ili aendelee kukishikilia, kukidumisha kiti chake cha ufalme. Alikuwa mtu wa masilahi. Sikiliza sasa, kuna watu wanashindwa kumtumikia Mungu kwa ajili ya masilahi. Kuna watu wanashindwa kusema kweli kwa ajili ya masilahi. Yaani hawezi kumwambia mtu ukweli wake, pa kosa maslahi. Kama ana maslahi na maeneo hayo na huyo mtu na mambo fulani fulani, kwamba nikimwambia atakasirika, akikasirika atanikatia mirija, akinikatia mirija mambo yangu, mipango yangu, biashara zangu, kila kitu kitaharibika. Kwani yeye ni nani? Hello? Kuna wazazi wanashindwa kuwaonya watoto kwa sababu ya maslahi. Mtoto kafanikiwa, huyu mtoto ametujengea nyumba, ametuletea gari, ametuletea chakula. Kila baada ya mwezi anatuletea mchele, sukari, unga ngano, nini, chumvi, kila kitu, nini. Kwa hiyo huyu hapa nikimkoroga koroga hapa, akikasirika atakata. Si akate. Kuna wengine wamefanya kazi na Sabato, wamevunja Sabato. Yaani hawezi kujitambulisha, mimi ni Mwadventista Msabato, ABCD, sifanyi kazi siku ya Jumamosi, siji. Full stop. Kama ni kazi, kazi. Kama iwepo, iwepo. Kama isiwepo, isiwepo. Si basi. Fanya kazi na Sabato. Wengine wameambiwa, sasa sikiliza, utafanya tu nusu siku. Niliwahi kuona mke wa mzee wa kanisa anafanya kazi benki, asubuhi anaenda kazini, mchana anakuja kanisani. Sasa wakati mwingine kwa sababu amefanya kazi na Sabato, ana hatia, hawezi kuja kanisani tena. Anakaa tu nyumbani huko huko. Na mume wake ni mzee wa kanisa. Anatoa matangazo. Tangazo la kwanza, wanawake wabaki warudi nyuma ya mwembe baadaye ibada. Tangazo la pili, wanawake wote wanaonyonyesha waende chini ya mparachichi. Tangazo la tatu, mbele ya kanisa. Lakini ameshindwa kuielekeza nyumba yake katika maadili ya Mungu. Mungu atuhurumie. Nikafanikiwa kuwatembelea nyumbani. Nilikuwa mgeni kwenye hilo eneo, Pastor, karibu nyumbani, chakula cha mchana. Tukaenda, tukakataa. Una ujanja ugenini. Kafika. Ambia mzee, lakini mama yuko wapi? Akapiga akazugazuga hivi. Kidogo mama anaingia, akamwambia, huyu mama katoka wapi? Sijui kwa nini nilikuwa kielele wa kuuliza uliza. Na nakumbuka niliuliza kama mara tatu. Kaambia huyu mama anafanya kazi benki. Sasa unajua huko hapewi ruhusa. Nini nini? Nikamwambia Kwa hiyo ametoka kazini. Unajua wakati huu bado hatujala. Yaani sijui mustakabali wangu baada ya hapo. Lakini mimi nimeshaanza kunyoosha rula. Kwani nini? Kaambia mzee wa kanisa na mama, kaeni hapa. Hili halifai basi. Si kama nisipokula sisili tu kwani nitakufa? Kweli tuombee. Kaambia hamna cha kuombea. Hiyo unaacha tu. Sio kila kitu cha kuombea. Kwa hiyo Herode alikuwa anatetea nafasi yake kwa kujipendekeza kwa Wayahudi, na kwa sababu ndio wengi kwenye province, kwenye hilo jimbo, na wana ushawishi mkubwa na wana mvuto mkubwa. Ilikuwa kwake yeye, kwa maoni yake, ilikuwa lazima ajishikamanishe nao. Kwa hiyo alikuwa anatafuta maeneo yao wanayoyapenda, wanapenda vitu gani ili awafanyie. Na kikubwa akaua mtumishi wa Mungu. Wakashangilia, akasema aha, huyu Petro, akaweka ndani, sema alindwe hapo na askari wanne wanne. Wale askari walikuwa 16. Hizi habari yani ni habari za kusikitisha kweli. Kule getini kule kuna lango kuu, kule kuna askari, hapo katikati askari, hapa askari, hapa askari. Na ukiendelea kusoma hiyo habari, huku ndani gerezani Petro amefungwa, askari wawili huku na mmoja huku mmoja huku. Alafu Huu mkono wa kulia huu umefungwa na askari. Yaani mkono umefungwa ukafungiwa kwa askari. Na huku nako amefungiwa hivyo. Kwa hiyo wakilala wanalala wote. Usiku wa manane akitaka kwenda haja ndogo, amkeni naenda haja ndogo, wanaamka wote. Wanaenda wote haja ndogo. Wanarudi wote. Wakalala usingizi. Malaika wa Bwana, fungu la 7, akasimama karibu naye. Nuru ikamulika mle chumbani, chumba cha gerezani huko. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Wakati wote huo Petro, kwanza kanisa lilikuwa linasikitika, Yakobo kachinjwa. Halo? Linasikitika tena, Petro yuko ndani. Na neno la Mungu hapa linasema alikusudia hiyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, hiyo sikukuu ya Pasaka ipite. Ikipita hiyo amlete mbele ya watu. Unajua alikuwa ameandaa nini? Alikuwa ameandaa litamasha likubwa, aalike watu, wabunge, mawaziri, madini, wale waovu waovu wenzake wote na watu wote, awalete kwenye uwanja mkubwa. Petro ateswe mbele yao hadharani, yani afanyiwe vituko. Wao wanashangilia Petro. Kama ni labda sijui angeleta wale mbwa wa polisi, sijui wamrarue au simba au sijui akatweka, sijui afanyweje, lakini alitaka kumwandaa kuwa kama tamasha la kufurahia, watu wafurahi, kanisa lidhalilike ili Wakristo wakate tamaa. Mungu sasa alivyo Mungu. Wakati huo Petro amewekwa ndani, kanisa likakusanyika. Jamani, haya makanisa yetu yawe makanisa ya maombi. Kanisa likakusanyika katika nyumba ya mama anaitwa nani yule mama? Mama yake na Yohana Petro. Yohana Marko anaitwa nani? Okay. Kakusanyika huko. Hiyo nyumba ina gorofa. Hilo gorofa ndio lile ambalo Yesu na wanafunzi wake walikula Pasaka ya mwisho, akaenda kusulubiwa. Nenda kasome kwenye historia ya kwenye Injili 4. Sasa ingieni kwenye idara ya vijana, huko ndio kuna mambo. Hata haya mahistoria anasimuliaga Mtewele hapa, idara ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida, mambo ya idara ya vijana yakija hapa, wengi wanasema hayo ni mambo ya vijana, watajua wenyewe. Vijana wana mambo yao, sio wanafanyaje huko. Yaani huko ndiko kuna elimu sasa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kile ndicho kile chumba ambacho Yesu na wanafunzi wake walinawishana miguu, akawamegea mkate na akasema hii itakuwa ya mwisho. Nakula hii ya mwisho, sitakula tena mpaka katika uzima wa nini? Wa milele. Kile chumba hicho hicho ndicho ambacho wanafunzi wa Yesu walikutanika, chumba cha juu, the upper room. Hicho ndicho chumba ambacho Roho Mtakatifu alimwagwa juu ya mitume siku ya Pentekoste. Hicho hicho chumba. Hicho hicho chumba ndio kilikuwa kinatumika mara nyingi kama kanisa, kama sehemu ya ibada. Sasa wako kule juu wanaomba, ni usiku. Wanaomba huko, Mungu fanya muujiza, mtume atoke, maana kanisa limedhalilika, sijui na nini. Wanaomba huko, fanya muujiza atoke. Si Petro ametolewa na malaika. Na wale askari hawa waliokuwa wamelala nao amefungiwa minyororo, wamekufa na usingizi kwa muda. Watafufuka baadaye. Walizimia kabisa na usingizi ule wa kufa kufa ule, hawajui chochote. Minyororo ilishaanguka, jamaa alishaondoka. Hao wengine wawili wa hapo hata hawaelewi, amepita. Hao wengine amepita. Kwa vile vikosi vyote Vya wanne wanne vikapitwa vyote mpaka ule mlango wa magrili makubwa. Biblia inasema na wenyewe ukafunguka automatically. Kana kwamba malaika alibonyeza remote. Kumbe remote hazijaanza leo eh. Hakuna jipya hapa. Sisumbue watu. Bwana asifiwe. Wakatoka. Malaika alipoona wametoka huko mtaani akaambia, hapa si unaelewa hapa kwenda. Malaika akatoweka. Petro akasema, hivi kumbe kweli ni malaika ndio nimetoka kabisa. Moja kwa moja akaenda kule kwenye hiyo nyumba. Akagonga mlango. Akasema, nani anagonga? Yule binti mfanyakazi wa nyumba hiyo akaenda kuchungulia hivi Petro. Sasa asimfungulie. Akarudi kwanza kutoa taarifa. Hey jamani, Petro, Petro. Akamwambia, wewe binti acha ukichaa. Petro si yuko gerezani huko. Hawaamini kwamba maombi yao Mungu anafanya nini? Ameajibu. Basi Petro akatoka. Hoja ni nini? Huu uzao ambao kazi yake ni kumwaga damu, mwisho wake ni nini? Huyo Herode kulipokucha sasa, zile siku zimefika ili aachiwe sasa, tamasha limeandaliwa. Akamwambia mleteni. Wanamleta kutokea wapi? Kama ni wewe. Alafu ni walinzi sasa. Neno la Mungu linasema akawaua wote. Jambo namba ngapi? Wote ua. Alafu yeye akaondoka zake. Alipoenda ng'ambo fulani huko, wakaanza kumtukuza. Mfalme mkuu amekuja, akawa anapokea. Hajui kwamba anaendelea kuichochea hasira ya Mungu. Hey, mfalme amekuja, akaanza kupokea zile sifa. Na walimsifu kana kwamba ni Mungu. Mungu akampiga kwa magonjwa ya tumbo. Tena kumbe alikuwa na minyoo, akafa kwa minyoo. Mfalme ana minyoo, kafa. Hakukuwa na baraka yoyote katika familia hii, katika ukoo huu wa kina Herode. Walikuwa wamwaga damu. Ukiona changamoto, ukiona mambo madogo madogo, dalili, viashiria, vitu fulani vinatokea tokea katika nyumba yako, kwa watoto wako, vidhibiti haraka. Vikikua, ukivielekeza vikikua, utavishindwa. Na wazazi wengi tumechelewa sana kwa watoto wetu. Yaani unashtukia mtoto kashatumbukia huko. Unashangaa tu, unaambiwa mtoto wako amekamatwa na misokoto mitatu ya bangi. Mtoto wako. Wakati ni kiongozi wa ambassadors hapa kanisani, ndiye anategemewa. Makambi ya vijana yote ameenda kuanzia kwa koa mpaka Kigonigoni. Mpaka Vigwaza, Chalinze. Hakuna kambi aliyoacha hata moja. Mnasema kwamba misokoto? Hapana, hapana, hapana. Kumbe tumechelewa. Kumbe wana mambo ya kisirisiri. Kumbe wana vitu wanavifanya hatuvijui, hatuvifuatilii. Na shida tulionayo, naomba tu kwanza tuwe na yale maisha ya kizamani, tuachane na maisha ya kisasa. Kuna kaina fulani ka maisha ya kisasa kametushika wazazi, kanatusumbua. Sasa hivi kanatugharimu sana. Zamani wakati wa kina mzee Senguo, mtoto ni wa wote, ni wa jamii. Ukitumwa huko, ukicheza cheza njiani, unachapwa na mtu yeyote kokote anakokukuta. Na kila mzee epa. Hata sisi, hata mimi tulichapwa. Lakini siku hizi sasa, gusa mtoto wa mtu, hata akiguswa na shemasi mnayesali naye kanisani, hiyo ni shida. Sasa tunaenda wapi? Huwezi kumlea mtoto wako mwenyewe, lazima usaidiwe. Kama sisi ni Wakristo, wasafiri wa mbinguni, kwa sababu tunazungumzia mambo ya kwenda na familia. Sisi wenyewe humu ndani wote ni familia. Basi tuaminiane, tusaidiane katika malezi. Bwana asifiwe. Mama mmoja aliwahi kusema kanisani miaka fulani hivi, nilikuwa kijana mdogo mdogo hivi, akasema, jamani, mimi watoto wangu siwaoni, sijui wanakoendaga huko. Wakiondoka mbele yangu huko waliko huko sijui wanachokifanya. Naomba mnisaidie kuwalea. Nisaidieni malezi ya watoto. Ukimkuta mtoto wangu kwenye mazingira hatarishi, Kama wakwako, kama ambavyo usingekubali wakwako akiwa hapo, mchape na umchape na unisaidie hiyo kazi. Huyo mama si ni muungwana. Hawa leo mtoto wangu ulisaidia kuna leba. Najua mama leba ni nini kwanza? Sisi wanaume hatujui leba. Kwani hiyo leba ikoje, inafananaje? Mnatutishia nayo sana. Mtoto wangu, leba nilipanda mwenyewe, nilikuwa mwenyewe huko, sisumbue na kufunga vibwebwe na nini na kujitupa tupa. Unajitupa nini sasa? Sasa siku akikamatwa sasa na misokoto ya bangi ndio utaelewa kwamba leba ilikuwa ni kitu gani. Sasa haya ni mambo ya kawaida tu ya kijamii, lakini katika kuwafundisha neno la Mungu asubuhi, mchana na jioni, hata kama wamekuwa wakubwa, wametawanyika, wameenda huko, waulizie, wafuatilie huko huko. Mimi baba yangu mzazi alikuwa ananifuatilia mpaka nimekuwa mchungaji, ananipigia, umesoma lesoni? Sasa mzee, mimi mchungaji kabisa, unaniuliza lesoni? Familia yako inaendelea vizuri kiroho? Anafuatilia mpaka wajukuu zake, anaulizia mmoja mmoja kwa majina, wana hali gani? Sasa inasaidia, tunakumbushana. Sasa kuna watu wanaamini akishakuwa na kwake shauri zake, shauri yake. Okoa uzao wako, tengeneza maisha ya familia yako, waelekeze katika njia za Bwana kama Mungu alivyosema ya kwamba hakika Ibrahimu ataifundisha nyumba yake amri zangu, amri zangu. Na kumekuwa na katabia katika ulimwengu huu wa hivi karibuni mpaka leo hii ninavyozungumza, katabia kwa Waadventista wa Sabato kuanza kuzibeza amri za Mungu, kuzichukulia kama hazina uzito sana. Wachache kabisa wanasema kwani amri, yani kabisa kabisa hivi. Ukimwambia uko tayari kuvunja amri za Mungu, hiyo haiko tayari. Lakini kabisa kuzikazia moja moja, hiyo iko tu general. Acha kila mmoja aishi anavyotaka. Hata ile fungu la Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hawa hawa watafsiri wa haya maandiko sasa hivi wameligeuza. Sabato inavunjwa, zaka inaliwa tu kawaida, watu wanapika na Sabato. Na kwa sababu nyenzo zimekuwa, kila kitu kimekuwa kirahisi rahisi, hivyo hivyo mavazi ya ovyo ovyo, hasa kina mama na vijana wetu, na hakuna mtu anayesema. Mtu anajivalia tu. Mtu anakuja kanisani na mavazi yanaonyesha miguu yote iko nje na mapaja, lakini yuko kwenye ibada. Na ni sawa tu. Tungekuwa tunahitaji wachungaji wakali na wazee wa kanisa wakali wa kukemea vitendo viovu kanisani. Si hizi familia si ndio zinaunda kanisa? Hello? Na watoto wetu mabinti tulionao hapa na wavulana tulionao hapa, tunapaswa tuwe na session za kuwafunda, labda nitumie neno la kuwafundisha, session za kuwafundisha maadili ya kimaisha na maadili mazuri ya kiroho. Mambo mengi ya kidunia yametuingilia sana na tunayaona kama ya kawaida sana, na hakuna mabadiliko. Kama tunaenda na familia, lazima tuzungumze haya mambo. Mavazi. Kama tungekuwa na muda wa kuchambua mavazi, mitindo ya mavazi na makusudi yake, kila aina ya mtindo na makusudi yake. Kuna kitu fulani nilikuwa nakifuatilia mahali nikashangaa sana. Haya mavazi unayoona duniani, kila mtindo unaotoka umekaliwa vikao. Usifikiri unachomoka tu kutoka nowhere. Ni vitu ambavyo vinakaliwa vikao na vinabuniwa na makusudi yake ni kuiongoza dunia katika ngono. Hivi karibuni kitakachokuja ni ngono ya hadharani, sio hii ya mitandaoni mnayoiangalia kwenye pornografia. Ni ngono ya hapo kwenye lami hapo, na hakuna atakayesema, kwa sababu ya mambo ya haki za binadamu. Kila mmoja ana uhuru wa kufanya atakavyo. Kwani sisi tumepewa hizi nuru, tunajua uzuri. Neno la Mungu limetuonya mapema na tumepata shuhuda kwa kanisa, vitu ambavyo vinatufungua mawazo mapema. Nabii anasema kuna wakati katika kitabu cha, kuna kile kitabu kinaitwa Dhiki Kuu Inakuja, lakini kuna tumaini. Sikumbuki sura, kati ya sura ya 8 mpaka ya 11, kati ya hizo sura hapo kuna kitu anasema kuna wakati dunia hii haitatawalika, haitatawaliwa na mamlaka yoyote ya kiserikali. Yaani hakuna serikali yoyote itakayotawala mtu. Saa inakuja. Na ukitaka kujua serikali inawezaje kusema huyu mtu ameuawa na wananchi wenye hasira kali? Wananchi wenye hasira kali maana yake nini? Maana yake katika kipindi hicho na katika tukio hilo serikali haina nguvu. Wananchi wenye hasira kali wana nguvu. Na tunajua kwamba wananchi wowote katika nchi yoyote duniani wanatawaliwa na serikali, na katiba zipo na sheria zipo na taratibu zipo za kutudhibiti. Lakini kuna wakati hatutadhibitika. Kwa nini vijana wanavaa suruali zinazoshuka kabisa kwenye makalio huku? Mzee hapa anasema chini ya choo, chini ya shimo la choo. Yeye anasema mlango, mimi nasema shimo. Kwa nini? Na wako kanisani. Kwa nini mvulana akiinama nguo ya ndani inatokeza juu? Haya ni maadili ya wapi? Na ni washiriki. Hamwamini? Siku moja waite kwenye shughuli za kanisa hapa. Alafu waambie hebu tuiname tukusanye kokoto hapa. Alafu wewe ujifanye unakaa kwa nyuma hivi unacheki movie. Kwani ni uongo? Boxer iko nje. Akibahatika kuvaa boxer, maana siku hizi hawataki kuvaa nyingi. Kidogo tu. Akivaa boxer ushukuru. Suruali inashukia huko. Akiinama tu hivi, shati likipanda hivi na suruali kwa sababu iko mbali, kitakachoonekana hapo katikati unajua mwenyewe. Unaona kabisa mtaro hivi. Mtu. Si, kwani nini? Kwani hivi vitu si vipo? Vimetuingilia mpaka huku. Sasa tusiyaseme. Na tunasema tusishie hey, tutaenda na familia zetu. Hili sio tamasha. Huu ni mkutano wa kiroho wa kukumbushana mambo ya msingi yaliyoharibika. Mmoja akaambiwa na mama fulani, wewe toka hapa kavae, usituvalie uchi hapa kwenda hapa. Maana ni conductor. Amekaa kwenye haisi sasa limejaa, ameinama, ametoa kichwa nje, anaulizia wengine, mama mdogo unaenda? Vitu vya kulala. Huko amemwelekezea mama nani? Mama kwenda hapa, bukta yenyewe hujafua miezi mitatu, toka hapa. Peleka ujinga wako. Nanuka wewe. Wala hakushtuka. Akafanya tu hivi. Kidogo tu. Ujinga kabisa. Na wapo vijana wetu wa Kiadventista wanaigaiga. Wanavaa suruali ambazo zishuke shuke kidogo. Vimodo. Unanunua suruali yako nzuri, unaenda unaikata inachongoka. Sijui hata inavaliwaje. Na siku hizi wameichonga. Yaani sasa hivi ndio kabisa inachongewa kabisa, alafu inatengenezewa kazipu. Alafu ni mwanakwaya sauti ya tatu. Hey, Yesu anakuja. Anakujia wapi? Mavazi ya wanawake yanayoonyesha maungo. Kavazi kalaini, kwa sababu wachungaji, kwa sababu napiga kelele sana, mavazi mafupi, mavazi mafupi. Binti moja aliwahi kuambiwa na mashemasi, Sasa binti umevaa nini sasa? Sketi iko hapa. Sasa umevaa nini? Umetuaibisha sana. Ametulia tu hivi. Ni kama hayupo vile. Mwisho akaambiwa umenyamaza hata utujibu. Sema kwa hiyo mmechukia sio? Yeye tumechukia sisi mama zako, umetuaibisha, umekuja kanisani na Mungu hajawewe. Sawa, nitajirekebisha. Kwa kweli akaenda akajirekebisha. Sabato nyingine akaja amevaa ndefu lakini kama neti ya mbu. Sasa nafuu ilikuwa hivi. Maana ni neti kuanzia huku mpaka huku. Na yapo na kanisani tuna wamama watu wazima na tuna mashemasi. Si wafanye kazi zao, wewe fanya kazi yako. Mwambie ufai. Wazee wa kanisa tuwe wakali. Nakumbuka mzee mmoja wa kanisa aliwahi kutoa matangazo napoenda kumaliza kwenye kanisa moja wapo nilikuwa nalichunga. Siku hiyo nimekuja nikakaa nyuma, wala hawakujua niko hapa. Toka kanisa fulani hivi nikawahi ibada nikaingia hapo, nikakaa kule nyuma. Mambo yanaendelea, shughuli nini, ikafika kipindi cha matangazo. Mzee akasema nimemtangulia kidogo mzee mwenzangu anayekuja kufanya matangazo, nina tangazo la dharura. Sema, hili tangazo, umesikia habari ya tangazo la dharura? Akasema tangazo la dharura ni nini kanisani? Akasema wanawake wote na wasichana wote waliopaka rangi kwenye kucha tuonane hapo nje kwenye canopy ya kanisa. Yaani nikiweka hii mic chini niwakute hapo. Nikaona kanisa lote wanawake wanafanya hivi. Wakifanya hivi wanafanya nini? Wanatoa. Si angalau wametetemeka kidogo na vitu kama hivyo. Tengeneza uzao wako. Tengeneza maisha ya familia yako. Ukisema tunaenda na familia, chukua muda, piga simu kwa watoto walio sehemu mbalimbali. Waambie, enyi watoto wangu, mnaendeleaje kiroho? Mnaendeleaje kiroho? Tuwe kama Ayubu, alikuwa anawakumbuka watoto wake kwa maombi kiasi cha kuwatolea sadaka kwa Mungu na kuomba msamaha. Ee Mungu wangu, ikiwa watoto wangu wamekuasi huko waliko, wasamehe huko waliko, wasamehe. Tuzililie familia zetu. Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje. Simama. Ali na praise team, mnaweza mkaimba hapo. Uwezo wako tu waweza takasa mioyo michafu. Alilita. Mchana wa leo nitakwenda kutoa miito miwili. Wito wa kwanza ni wale wanaotaka kujitoa na nyumba zao na familia zao, kwamba Bwana tenda jambo katika nyumba yangu. Endelea kuimba tu. Wale wanaosema Bwana, ninatoa maisha yangu kwa ajili ya familia yangu, ninaomba unitendee jambo maalum kwa ajili ya nyumba yangu. Ninavyoona watoto wangu watakuwa wameharibika, wana dalili za kutanga mbali na upendo wako. Na Bwana, kwa kuwa nataka waokolewe, Watembee katika njia zako. Ni wadogo, wengine ni wakubwa, wengine wameingia kwenye mambo ya kidunia sana, wameasi, wameenda mbali. Bwana tendee jambo. Bwana nitendee jambo, niende mbinguni na familia yangu. Unasema Yesu, siko tayari kuona watoto wangu wakiangamia motoni, hata kama wanaonekana kushindikana, kwa kuwa hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Baba, nitendee muujiza kwa watoto wangu. Vijana wanaosema maisha yangu nayaweka mbele zako Mungu, ninaona mimi mwenyewe mwenendo wangu kama hauendi vizuri. Bwana nitendee jambo, nasogea mbele zako. Unaweza ukapiga hatua chache kuja mbele, unajiweka wakfu kwa Mungu. Nasema sijawa na familia, lakini mimi mwenyewe najiweka wakfu kwa ajili yangu, kwa ajili ya wadogo zangu, kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya wakubwa zangu. Mungu awabariki sana. Nimwombe mzee wetu Pastor Senguo asogee hapa mbele, apewe mic, atuweke mikononi mwa Bwana. Asante, asante. Asante praise team. Asante praise team. Wakati wimbo huo unaendelea, naomba niite kwa ajili ya wale wanaotaka kuyaweka maisha yao wakfu kwa Mungu kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Wale wanaosema nahitaji kubatizwa wanaweza wakasogea mbele. Endelea tena na ubeti. Toe nafasi kwa ajili ya wale wanaosema nahitaji kubatizwa. Sogea tu mbele. Wapeni nafasi kama wanakuja, maana tutaenda kuwa na ubatizo mkubwa kesho. Ikiwa uko nyuma kuna mtu anataka kuja kubatizwa, naomba umpatie nafasi. Wachungaji wako hapo watakushika mkono. Usione aibu wala usiogope watu kwamba nitapita mbele ya watu wote hawa. Yesu anasema atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Je, unataka Yesu akukiri mbele za Mungu na wewe ukiri mbele za watu? Naomba muwape nafasi ikiwa kuna anayekuja kwa ajili ya ubatizo. Hata kama juzi ulikuja mbele na jana, njoo. Hiyo ni ishara ya kuja kwa Yesu. Unakuja kwa Yesu wako, wala sio kwa mchungaji. Bwana akubariki sana. Je, kuna mwingine? Tieni moyo huko. Kuna mtu anaye sita sita anayesema nahitaji kujitoa kwa Mungu. Yesu alilipa bei kwa damu yake. Ninawiwa naye, ninadaiwa naye. Ni kweli dhambi zangu zilitia waa. Yesu aliondoa dhambi. Bwana awabariki sana. Naomba tumie nafasi hii kumpatia fursa sasa mzee Pastor Senguo aweze kutubariki kwa ombi. Mungu awabariki sana kwa kuja mbele za Bwana. Sisi wenyewe tulioko hapa tumejisogeza mbele za Bwana kwa sababu tayari tulikuwa huku mbele. Lakini hakuna mwenye nafuu. Tuko duniani. Changamoto ni nyingi. Omba, usikate tamaa. Bwana atatenda kwa ajili ya ile familia yako. Mungu atatenda kwa ajili ya yule mtoto wako. Hata kama amebobea, ametokomea huko dhambini, mkono wa Mungu una nguvu za kumtoa huko. Muombee na uwe na imani. Pastor wetu, karibu.
Basi tumia sekunde chache binafsi, mwambie Mungu kile ambacho unaamini ya kwamba ndilo hitaji lako. Sisi tutashiriki.
Na wewe kumwambia Mungu atende kile ulichomuomba katika mikutano hii. Mungu awabariki sana. Tumia hizo dakika chache za kuomba binafsi. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako katika mchana wa leo. Tunashukuru kwa jinsi ambavyo umetuletea mikutano hii. Tunatambua wazi ya kwamba tangu mwaka jana mpaka sasa tumetembea visivyo katikati ya maisha yetu. Lakini uliyeruhusu tuwepo katika mikutano hii ulikuwa na makusudi maalum. Maana wako wenzetu tuliofunga mikutano kama hii mwaka jana hatuko pamoja nao. Lakini neema yako imetuleta sisi katika mwaka huu tena na katika mikutano hii. Jina lako Mungu wetu litukuzwe sana. Katika nafasi hii ya mchana wa leo umetupatia kusikia neno lako tena kupitia mtumishi wako kwa namna ya pekee sana. Yawezekana katika maisha yetu wengine tunajuta tulifanya nini na familia ulizotupatia, lakini wengine tunaumia na kuona tutafanyaje sasa, maana tumechelewa. Ila Mungu wetu, wewe kila muhula ni wa kwako katika maisha ya watoto wetu. Kila aliyesimama kwa miguu yake kwa sababu ya kuileta familia yake mbele zako, naomba usikie maombi yake, jina lako lipate kutukuzwa. Na yule aliyesimama kwa sababu ya mtoto wa ndugu yake, aliyesimama kwa sababu ya mtoto wa rafiki yake, aliyesimama kwa sababu ya ndugu yake, Mungu wa mbinguni, sikia maombi ya watoto wako katika mikutano hii, ili tupate nafasi